Namna moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa serikali haitaruhusu hafla za kitamaduni kuendeshwa karibu na taasisi za elimu, hasa wakati huu ambapo watahiniwa wa kidato cha nne wanaendelea na mtihani wao wa kitaifa. Nampisha mwanahabari wetu Pati Mamai Makoha akiwa amekita kambi maeneo ya Mlima Elgon atukunjulie jamvi letu la habari zetu na taarifa hiyo kwa uketo.
Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Cheptais, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, Philip Sigei anasema idara ya usalama haitaruhusu hafla zozote hasa za upashaji tohara kuendeshwa karibu na taasisi za elimu, huku akiwataka wazazi kuwapa wanao malezi bora msimu huu wa likizo ndefu.
Mashule zote za msingi na sekondari zimefungwa na watoto wako nyumbani na wazazi. So ile kitu tumetoa tu tahadhari kwa wazazi, wao waangalifu, waje waangalie watoto wao, wachukue jukumu lao ya kuangalia watoto wanakaa nyumbani, na wanapoenda popote lazima wajue, kama mzazi ajue wanaenda wapi na wanarudi saa ngapi. Maneno mingi huwa inatokezea mabaya, lakini sasa tumehadharisha wazazi wasiruhusu watoto wao, na pia wenye wanatahiri wasiende kwa mashule kuingia kwa mashule kuimba imba ama kudisrupt mambo ya mitihani. Na yote mwenye atapatikana amefanya hivyo, ameenda kudisrupt ama kwenda kwa mashule au akikaribia kwa mashule mahali mitihani, tutaishika na tutastaki na watawekwa ndani na hiyo sherehe itapotea. So they should keep off completely from the
Aidha, Sigei amewahakikishia wanafunzi na walimu wanaosimamia mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE usalama wa kutosha, akidokeza kuwa mikakati kabambe imewekwa kuhakikisha shughuli nzima inaendeshwa ipasavyo.
Kumekuwa na rumors hapo juzi ya kuwa ati askari mmoja ndio anapewa kusindikiza mitihani, lakini sio hivyo. Najua sheria ya standing orders ya serikali lazima bunduki moja ichunge nyingine, so tumekuwa na askari wawili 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 kwa kila kuescort kila mitihani na kila station, na so far so good, hatujasikia anything. Askari yetu wanafanya kazi vizuri na wale center managers wanaendesha mitihani bila tatizo. So far hatujakuwa na any reported cases.
Amewataka wananchi kwa ujumla kushirikiana kwa karibu na asasi za usalama kwa kutoa habari zitakazosaidia kupambana hasa na suala la mimba za utotoni.
Tunataka kila mzazi pia tu wa support sisi, wakiona jambo lolote wapige report kwa mzee wa village elder, mzee wa mitaa ama assistant chief, police station na kadhalika. Na hao tunahimiza hao waendelee hii msimu wa December, November, December, wawe maangalifu kabisa. Cases yoyote wa report in real time, real time, maana tunajua ni wakati ambao hata hii maneno ya teenage pregnancy inaweza tokezea.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.